Coach, tumeutazama mchezo wa Yanga dhidi ya CBE. Pengine kwa jicho lako la ukocha, kipi ulichokiona kwenye dakika 90 za leo?
Ya kwanza mimi nafurahi Yanga kushinda kwa sababu Tanzania tumeshinda. Sisi Simba na Yanga zinatuwakilisha pamoja na timu ya taifa. Lakini kila timu inashindana katika mashindano ambayo yako na design yake. Taifa Stars wanatafuta nafasi za qualify AFCON na World Cup, lakini Simba na Yanga wanawakilisha mmoja club champion, mwingine anacheza Confederation. Kwa hiyo Yanga leo wameonyesha ubora wao kwa kushinda goli 6 katika uwanja wa nyumbani. Japo wamekuja kucheza Zanzibar, ni nyumbani vile vile, lakini wamecheza kwenye kiwango cha hali ya juu especially second half, na wamepata matokeo mazuri ambayo yamewafurahisha wana Yanga, lakini nafikiri na Watanzania vile vile, akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan Doctor ambaye leo dola amini milioni 30 zitatoka kwenye mfuko wa mama kutokana na performance ya Yanga.
Tumeshuhudia wachezaji wakifanya vizuri zaidi. Umemtazama vipi mchezaji ambaye huwa anacheza pia kwenye timu ya taifa Clement Mzize kwenye mechi ya leo?
Wachezaji wote waliokuwa kwenye timu ya taifa wamecheza kwa kiwango kikubwa. Mwangalie Mudathir Yahya amecheza vizuri, Mzize amecheza vizuri na wengine wote ambao wamecheza, mimi nasema Yanga vizuri. Unaweza kuona kwamba hata mabadiliko waliofanya na Yanga Africa wamefanya kitu ambacho inaonesha kwamba Yanga kweli wana kikosi kipana. Waliokuwa wamefunga first half ndio wametoka, wakaingia wengine ambao na wao wameenda kudominate game na kupata matokeo mazuri ambayo kila mwana Yanga amefurahi. Lazima tuwe wa kweli na tuwe watu ambao tunazitakia mema timu zetu. Wewe haiwezekani Dokta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa pesa zake alafu mtu mwingine uende ukabeze kwa sababu ya upenzi wa Simba na Yanga. Mimi kwangu hilo jambo halipo. Nipende nichukie, lakini to be honest, Yanga is the one of the best team in this country.
Ukiachana na mechi ya leo, kesho Simba anacheza dhidi ya Al Ahly Tripoli CAF Confederation shirikisho. Unatazama vipi mchezo na tahadhari gani unaiona Simba wanatakiwa kuichukua kwenye mchezo huo?
Mimi nasema mchezo utakuwa mgumu kwa sababu na wale kuna kitu wanataka kuachieve, pamoja kwamba Simba timu nzuri. Simba wamesajili timu mpya, lakini kwa kipindi hichi cha karibuni Simba wameweza kuona day to day wanabadilika, wanakuwa wazuri. Na kama wangekuwa wamecheza vibaya sana, basi tungeweza kufungwa kutokana na ubora wa ile timu. Hata msemaji wao Ahmed Ally uliweza kuona tunaenda, lakini timu ilikuwa inaenda, lakini alienda na mashaka. At the end of the day timu imeenda imeperform kwa kudraw kwangu mimi, kwa sababu wamecheza away. Kesho tunacheza nyumbani na mimi mwana Simba, tuwaombee Simba wafanye vizuri kama walivyofanya Yanga leo. Inawezekana wasipate magoli mengi, lakini cha msingi kuingia katika group stage. Na the way Simba sasa hivi wanacheza, angalau kuna kitu ambacho unaonekana kwamba Simba wanacho na mwalimu wao kuna mambo amebadilisha na timu iko vizuri.
Mara nyingi tumemsikia kocha Fadlu Davids akizungumza kuhusiana na kikosi chake, anasema kikosi chake wachezaji wake wengi hawana uzoefu wa mechi za kimataifa. Endapo Simba ikishindwa kufuzu kwenye hatua ya makundi, inaweza ikawa ni sababu ambayo hata mtu akielezea anatakiwa kueleweka kwa namna moja ama nyingine.
Mimi unajua kila mwalimu ana vigezo vyake. Yeye kwake anaweza kusema hivyo, lakini mimi kwangu mchezaji akiwepo unatakiwa uingie tu. Hamna tofauti na kupanda ndege. Ukipanda ndege kutoka hapa Ethiopia kwenda zako labda Ivory Coast, ukifika Ethiopia utashuka ndege hii, lakini utaunganisha ndege nyingine. Tumchukulie Chama. Chama umeweza kuona ametoka Simba ameingia Yanga, ameadapt mfumo, anafanya vizuri. Kwa hiyo hawa wachezaji wapya lakini wana uwezo mzuri wa kucheza mpira. Sasa tusiwe na kisingizio kikubwa cha kwamba wachezaji wageni hawajaungana. Kwani ungangano ule useme kwamba unatakiwa uchanganyike ili watu watengeneze mandazi na mikate. Kinachotakiwa wachezaji wajijue na wafahamu kwamba wamekuja kuitumikia Simba na wamenunuliwa. Ukishanunuliwa unatakiwa uje ufanye kazi ili watu wakuone unafanya kazi. Haya mambo timu haijaungana, timu haijafanya nini, mwaka gani wataungana? Chama katoka Simba kaingia Yanga, mbona kaungana na wenzake na mambo yanaendelea. Kuungana ni wale 11 ambao watafuata mfumo wa mwalimu ili mradi kutimiza masharti au lengo la mwalimu ili kufanya vizuri na timu iweze kupata ushindi. Kwa hiyo Simba wana wachezaji wazuri individual, lakini nafikiri kwenye timu yake nao kidogo kuna jambo ambalo wanalifanya vizuri. Wanachotakiwa kufanya waingie kwa spirit ya hali ya juu ili wakapambane kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Lakini wakileta mambo ya kwamba oh, timu hii eti sijui haijaungana sijui nini, kwangu mimi hilo jambo halipo. Nitaendelea kusimamia ukweli mpaka na ukweli huu utakaponiua duniani.
Asante.